Unaona? Sasa wewe huja, yani hajakudhuru lolote, yani haashirii kuwa huyu anaweza akakudhuru, haashirii, yani amejipitia zake tu. Unaona? Kwa hiyo kuna vitendo ambavyo vinaashiria kuwa huyu hapa anaweza kanidhuru katika mazingira haya, ngoja nijihami, lakini labda anajipitia zake, hana habari na wewe. Unaona? Kwa hiyo mafundisho ya Kiislamu yanakataza kumdhuru ama kudhuru nafsi ambayo haina hatia. Acha mbali na binadamu, mpaka wadudu, mpaka yani ukamchukua mdudu ukasema wewe unamuingiza katika moto. Mathalan unakoka moto afu ukachukua yule mdudu ukamuingiza katika moto. Mafundisho ya Kiislamu hayako hivyo. Lakini wewe ukamchukua yule mdudu ukamnusuru asiingie katika moto, una thawabu kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, usiue nafsi ambayo aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 aya 32, Mwenyezi Mungu anasema min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, katabna ala bani Israila, tuliwaandikia wana wa Israeli. Unaona, tuliwapa maagizo wana wa Israeli, annahu, kuwa man qatala nafsa bighairi nafsi, yoyote atakayeua nafsi ambayo haikuua nafsi, au fasada fil ardhi, ama ardhi hiyo iliyouawa haijafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, ni kama vile mtu huyo ameua watu wote. Yani wewe ukaua nafsi ambayo haina hatia, haijaua nafsi yoyote, haijadhuru nafsi yoyote, haijafanya uharibifu katika dunia, basi wewe ukaiua. Allah anasema fakaannama, ni kama vile qatala nnasa jamia, ni kama vile ameua watu wote. Yani wewe kuua nafsi ambayo haina hatia, haijadhulumu chochote, haijafanya ufisadi wowote, haijafanya uharibifu wowote katika dunia, wewe ukaenda kuidhuru kwa mapenzi yako, ukaenda kuidhuru kwa kupenda kwako wewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni kama vile mtu aliyeua watu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema waman ahyaha, na atakayeihuisha nafsi moja, fakaannama ahya nasa jamia, ni kama vile ameuisha, amesababisha watu wote wawe hai. Yani ukaiokoa nafsi moja, usiidhuru, usiiue, ukaithamini, ukathamini uhai wa mwenzio, basi ni sawasawa na mtu ambaye amehuisha watu wa dunia.